Leo ni vigelegele, naomba kesho isiwe kelele. Kwa kawaida katika tamaduni zetu, mwana msichana akiolewa wanamwimbia nyimbo nzuri, anameremeta kama wanavyomeremeta, lakini baada ya miezi wengine wanaanza kujisuka, ndo anaenda dukani ananunua kanga yenye maneno hiyo, waache mchezo, anaifunga, anapita mbele yao yenye maneno, leo vigelegele, kesho kelele, kesho isiwe. Kuna wengine wanasema mwaka wa kwanza wa ndoa mwanaume anaongea, mwanamke anasikiliza. Mwaka wa pili wa ndoa mwanamke anaongea, mwanaume anasikiliza. Mwaka wa tatu wa ndoa mwanamke anaongea, mwanaume anaongea, majirani wanasikiliza. Tunataka mambo yasiwe hivyo. Mlivyoona mabwana na mabibi harusi walivyokuja hapa mbele, wakati wanaingia kanisani wamekuja kwa utaratibu. Umemwona Bwana Sebastian na Juliet walikuwa wanatembea kwa utaratibu tu. Lucas na Magdalene walikuwa wanatembea taratibu. Wanatuambia watatembea taratibu maisha yao, watazungumza taratibu, mipango taratibu, mambo yao yatakuwa taratibu. Ndio ujumbe walikuwa wanatuambia kwamba tembea yao ya kanisani ndo tembea yao ya maisha, ndo ongea yao, ndo pendana nao. Mambo yakibadilika hatutaki kelele. Wengine wakitembea taratibu hivi, baada ya miaka 5 unaona, mwambie jirani yako leo vigelegele, kesho isiwe kelele. Furaha hii iwe katika maisha yetu, iwe katika ndoa zetu. Jambo la kwanza, mtambue kwamba ndoa ni ya watatu. Ndoa ni ya watatu. Kitendawili tatu tatu mpaka Ulaya, tatu tatu mpaka Ulaya. Naomba jibu. Kama hamna jibu, niko nje. One. Jibu ni mafiga. Tatu tatu mpaka Ulaya, mafiga. Kuna mafiga matatu. Na ndoa ina mafiga matatu. Ina mme, ina mke, ina na Mungu. Inahitaji, ndoa ni ya watatu. Naomba mwambie jirani yako ndoa ni ya watatu. Hivi mnaweza mkanisikiliza bila hii? Tunamsikiliza. Mme, mke na Mungu. Msipomuingiza Mungu katika ndoa itakuwa ni kelele. Msipomuingiza Mungu katika ndoa itakuwa ni kelele. Ndo tunaombea wamekuja kanisani ili Mungu abariki ndoa zao. Harusi ya Kana Yesu alikuwepo. Ndoa bila Mungu ni bure kabisa. Ni kama suruali bila zipu, ni bure kabisa. Ni bure kabisa. Lazima mumweke Mungu katika maisha yenu. Nyumba mnayoweza kujenga, mnaenda kujenga iwe kanisa dogo. Nyumba mnayoijenga iwe kanisa dogo. Ulie katika ndoa yenu. Ukiingia kwenye nyumba ambayo ni ya Mkristo utaiona picha zilizomo. Unaona picha za watakatifu, picha za Bikira Maria, wanataka kutuambia wao wanamfuata Mungu. Unaona nyumba ionekane walau ina kapicha kana kuonesha hapa hii ni nyumba ya Mungu, kanisa dogo. Unakuta wengine wameweka, ni vizuri mkuweka picha za watu wengine, watu mashuhuri mnaowapenda. Wengine utakuta wameweka picha ya Diamond, ya Mr. Nice, ingine Saida. Ili nyumba yenu mtu anapoingia weka picha aone kwamba hawa watu ni wacha Mungu, au watu muingize Mungu katika familia yenu. Mumuombe mafanikio. Miaka ya kwanza ya ndoa, mwaka wa kwanza hadi wa tano ni miaka ya kupaa. Kama ndege inavyopaa, lazima mfunge mkanda, ni take off.
Kuna mawimbi, kuna nini. Naomba mwambie jirani yako kuacha na kuambatana. Magdalene amewacha wengine wengi, ameamua kuambatana na Lucas. Juliet amewacha wengi, ameamua kuambatana na Sebastian. Kuna kuacha na kuambatana. Kuna methali ya Wahaya inayosema kilizokuhole kibakitali waiba kibakilio wao. Kinachomfanya mwanamwali aliye akiko kwa mume wake mtarajiwa kiko kwao aliyoyaacha. Nitaacha huyu, nitaacha huyu, masasa. Kuna kuacha na kuambatana. Umesikia hilo somo la kwanza? Kuna kuacha